Mke wangu. Ndio kama hivi, nataka niende kwenye mpira. Si unajua mume wako anapenda mpira sana. Leo mpira wa Simba na Yanga, kwa hiyo
Hivi mume wangu, unachokifanya unaona ni sahihi?
sasa hivi vipi mke wangu? Nimeshinda nayo tangu asubuhi, tuko wote humu ndani. Sasa muda wa mpira na nahitaji mimi nikafurahishe moyo wangu. Unajua mume wako kabisa anapenda mpira. Ngoja nikafurahi mke wangu.
Leo siku gani?
Leo si siku kama siku zingine. Leo ni Ijumaa. Ijumaa, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo natoka na leo kuna mpira.
Mume wangu, leo Valentine. Na mimi nataka unitoe out nikafurahi kama wanawake wengine wanavyofurahi na wapenzi wao.
Ah? Kwa hiyo nataka out tu.
Ndio, nataka out.
Kwa hiyo nikutoe tu out.
Ndio.
Nikikutoa out tu unalizika.
Ndio, nitafurahi.
Si umeshajiandaa? Hata hivyo uko sawa tu. Wife anataka out. Out. Ah? Sasa mambo mengi ya nini mke wangu? Mimi nakurudishia kutoa out. Anaweza kuwa na mambo mengi. Mambo.
Sasa jamani, sinajiandaa kwani nitoke tu kama nitoke toke tu jamani.
Out tu unajiandaa vyote vya nini? Eh? Mambo mengi. Na miwani. Out hiyo.
Okay.
Ah, mpendeza mke wangu.
Nani?
Kweli out. Ah, tuondoke. Nikuteni. Out tu. Ah. Na mkoba wako. Na mkoba unatoka nao out.
Mm.
Out. Eh? Mtu mtoka na mpenzi wako out. Mke wangu, nadhani sasa umefurahi. Leo umefurahi sana, mume wako ameshakutoa out.
Out.
Wewe si out hapo, kwani hapa tuko wapi? Si umeniambia nikutoe out na mimi mume wako kweli sijawahi kutoka na out. Leo nime Kwani hapa tuko wapi?
Kwa hiyo hapa ndo out. Hivyo una akili au ni chizi?
Wewe mke wangu umeniambia mume wangu sijawahi kukutoa out. Na mimi kwa moyo mmoja nikasema leo mke wangu lazima nimtoe out nimfurahishe. Tayari nimekutoa out. Na mimi nishamaliza, nenda zangu kwenye mpira, baki na out hapa. Ukijisikia utaingia ndani na mkoba wako. Mambo ya out haya.
Hivi mwambie nitoe out afu anatoka na niacha hapa nje. Na akija atakuta bure.